Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena tukiendelea kujibu maswali ambayo yametufikia. Tumesema tuko na swali la ndugu yetu Amran ambaye anasema angependa kujua hukumu ya mtu anayesengenya. Kusengenya ni haramu. Kusengenya ni haramu, ni jambo ambalo haliruhusiwi na Muislamu haruhusiwi kusengenya. Na mtu akisengenya anapata madhambi. Na moja katika madhara kusengenya ni kwamba mtu siku ya kiyama kuna hatari ya kuwa muflis, amali zako kutolewa, kupewa watu ambao umewasengenya. Ni jambo la hatari sana. Lakini pia kusengenya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefananisha kusengenya ni sawa na kula nyama ya ndugu yako Muislamu tena ikiwa mbichi. Ni jambo moja baya sana. Nyama ya Muislamu zako ikiwa mfu, sio mbichi. Kwa hiyo ni jambo la kuogopa sana. Jambo la haramu, mtu anapata madhambi, tena ni katika madhambi makubwa. Ama kuhusiana na swala ya alasiri, je, ina sunna? Swala ya alasiri ina sunna, lakini kabla. Katika sunna ambazo hazikutiliwa mkazo mkubwa ni sunna ya alasiri. Mtu anatakiwa akiwa na nafasi aswali kabla ya salatu al-asri rakaa 4. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kwamba hakuisisitiza sana sunna hii, lakini aliwaombea dua watu watakaoswali akisema kwamba rahimallahu mra'an salla qabla al-asr arba'a, Mwenyezi Mungu amrehemu mja ambaye ameswali kabla ya alasiri rakaa 4. Kwa hiyo kuna sunna katika salatu al-asr, lakini kabla na sio baada. Baada al-asri hakuna sunna. Swali la ndugu yangu Salim kuhusiana na mtoto wa nje ya ndoa. Nafikiri swali la ndugu yangu Salim lina nyongeza ndogo katika yale maswali ambayo yalikuja katika siku ya Jumatatu. Na nyongeza yenyewe ni swala la mtu kuamua kuoa baada ya kutokea mtoto. Lakini pia ndugu yangu Salim akaongeza kitu katika hii ndoa, akaleta tena ndoa ya mkeka. Sasa huwa hapa kuna mchanganyiko kidogo. Ndoa ya mtu aliyeamua kuoa baada ya kwamba ameona amefanya kosa, apatikana mtoto, pengine wakati mwingine akishajua tu kwamba mke ni mjamzito, haraka haraka anatafuta kuoa. Yaani yule mke ambaye amefanya naye uchafu anaoa ili kuziba ile siri na mambo mengine. Sasa ndoa hii ya kuamua mara nyingi inakuwa na mipango, na mume atakuwa ameamua, ameridhika na nini. Lakini ndoa ya mkeka aliyoitaja, ndoa ya mkeka mara nyingine au mara nyingi haiwi kwa ridhaa ya mume ya kabla. Kama ni ridhaa inaweza ikaja pale pale baada ya kujengewa mazingira ya kuridhika. Kwa sababu ndoa ya mkeka ni ndoa ambayo mazingira yake mwanzoni yanatokea ya lazima. Kwa maana kwamba watu wamekujua kwamba unafanya uchafu na ndugu yao, wanakutafuta, wanakupata ukiwa na dada yao, ukiwa na mtoto wao, wanakwambia bana, kwa usalama wako uoe. Pale sasa mtu anaweza akakubali. Na kukubali hapa anaweza kukubali kwa njia mbili. Anaweza akakubali kwa maana kwamba atafanyaje, ameshikiwa bakora, anajua hapa nikikataa nitachapwa. Au wakati mwingine anaweza akakubali kuona kwamba acha tu nioe bwana, kwa nini niendelee? Akakubali kwa njia hiyo. Sasa ndugu yangu Salim, umezichanganya hizi ndoa mbili, lakini tujaribu kuzieleza zote mbili, kila moja na habari zake. Ndoa ya kwanza hii ya kuoa mke ambaye ulitangulia kufanya naye uchafu ili kuziba ile siri, hii ndoa kwa mujibu wa madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, pamoja na ikhtilafu iliyokuwepo, lakini ndoa hii inasihi kwa kauli yenye nguvu na yenye hoja, na wala hii hatupingani ya watu na madhehebu mengine ambayo wanaharamisha hii ndoa. Haya ni masala ya ikhtilafu za wanaochuoni, mambo ya kisheria. Muhimu Muislamu angalia hoja ambayo imekuridhisha au imekukinaisha katika hoja zinazotolewa. Kwa hiyo kwa mujibu wa msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, kauli yenye nguvu ni kwamba ndoa ya mtu ambaye Umechangulia kufanya naye uchafu, mkatubia. Sharti wanaochuoni waliweka ni kutubia. Mume kaomba msamaha kwa Allah, mke kaomba msamaha kwa Allah kwa kile kitendo walichokifanya. Baada ya msamaha huu wanaruhusiwa kuoana. Sasa ukishamuoa ndoa itasihi, lakini je, ndoa hii itahalalisha yule mtoto kwamba sasa awe ni mtoto wako? Ambayo ndio kwenye swali la ndugu yangu Salim. Hapa ndoa hii haihalalishi yule mtoto. Mtoto yule atakuwa bado ni mtoto wa nje ya ndoa, na wewe kama mwanamume uliyehusika hautakuwa na haki yoyote kwa yule mtoto, na yule mtoto hatakuwa na haki yoyote kwako kwa mujibu wa sheria. Lakini nyinyi ni Waislamu, wewe unaitwa baba ni Muislamu, na yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa pia ni Muislamu. Kwa hiyo ninyi ni ndugu katika Uislamu. Na si hivyo tu, utakuwa tena umemuoa na mama yake. Kwa hiyo amekuwa tena ni mtoto wako kwa upande wa mkeo, kwa maana ni mtoto wa mkeo. Hapa sasa ukiamua kufanya wema, wa kumsomesha, wa kumlea, wa kufanyaje, uwezekano upo, wala sheria haiwezi kupinga hili. Lakini tu tunasema kila siku usijidanganye. Naam, Aisha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, swali lako dada.
Nilikuwa shehe kuhusu aya katika Qur'ani. Kuna aya moja inasema kutiba alaikum siyam, na kuna ingine kutiba alaikum qital.
Ndio. Kutiba alaikumul qital,
Sasa hizo aya mbili tofauti yake ni nini?
Mmekuelewa?
Shukrani.
Naam. Kwa hiyo Uislamu hauwezi kuharamisha wewe kumfanyia wema huyu mtoto, ila tu tunasema usijidanganye kuona kwamba unawadanganya watu kwamba mimi namsaidia tu kama Muislamu mwenzangu, kama mtoto wa mke wangu, kumbe ndani ya moyo wako wewe kwamba huyu ni mwanao na una haki, unajipa haki zote, na kama ni wa kike unajifanya kwamba wewe ndio walii wake. Hapo utakuwa unajidanganya katika masala haya. Naomba uwe makini Muislamu, lakini kumlea huyu mtoto, kumfanyia wema, hili halikatazwi. Wewe ni Muislamu na huyu ni Muislamu, unaweza ukamfanyia wema, lakini kuhalalisha kwamba aje apate haki zote kama watakazozipata watoto wako uliowapata kwa njia na utaratibu unaokubalika si sahihi. Kwa maana huyu hawezi kukurithi, hawezi kukurithi na wala hana haki ya lazima kwako, labda itokee kwa njia nyingine na si kwa njia ya ubaba na utoto. Ama swala la ndoa hii ya mkeka, ndoa ya mkeka ina mambo mawili. Inaweza kama tulivyosema, mume yule akaridhika kwa maana ya kuogopa kuchapwa, lakini pia anaweza akaridhika kwa maana ya kuridhika. Baadhi ya mashehe zetu katika nchi zetu za Afrika Mashariki, baadhi yao ndoa hizi wanazikataa, kuona kwamba mazingira yake ni ya lazima, mume anaozeshwa kwa lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani hakupanga, watu wanamuendea na mabakora na nini na nini na nini. Kwa hiyo ndoa hii wanadai kwamba si sahihi. Idris kutoka Sudani ya Kusini. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, na maswali
Naam.
naweza kusema ni mawili.
Ndio.
Swali langu la kwanza ni mwanaume yuko na wanawake wawili.
Ndio.
Yeye mwanaume anaishi nje ya nchi yake na wanawake wanaishi nchi tofauti, wote wawili.
Wako nchi tofauti.
Umoja, wanawake wawili wako nchi tofauti,
Ndio.
halafu na bwana anakuwa anakwenda kama vile likizo, ndio anatembelea umoja, akirudi likizo ya pili anatembelea mwingine. Sasa umoja anakaa ndani ya familia yake na mke mwingine anapangiwa nyumba.
Huyu anapopangiwa nyumba, bwana anamhudumia kila kitu, yaani kulipa nyumba, kutoa pesa ya kula na kila kitu, na anaye watoto. Huyu mwingine bado anaishi katika familia yake, bwana anampa pesa tu ikiwa yeye anaomba, ikiwa ana shida fulani, pesa fulani anampa, ila hakuna pesa fulani aliyompangia maalum, anasema kila mwezi hii ndio nani, ndio pesa zako hizi. Je, hukumu hapo atakuwa amelinganishia wanawake wawili? Hilo ndio swali la kwanza.
Swali linasema je?
Atakuwa amefanya uadilifu baina ya wanawake wawili?
Ndio. Nimekuelewa. Swali la pili.
Swali la pili ni mwanaume na wanawake wawili, akienda kwa mke mmoja, akiingia ndani, hata kama amekuwa na wiki nzima hawaonani au sijui mwezi, huyu mwanamke ni salamu alaikum, wa alaikum salamu, basi haonyeshi dalili yoyote ya kumfurahia bwana au kuwa alikuwa amemkumbuka. Bwana akiwa yuko mbali na yeye, akimpigia simu ni simu ya kumwomba pesa, nitumie pesa na kosa hiki, mtoto anaumwa, fanya hiki, fanya hiki, sio simu ya kumwambia na ukumbuka au kumuuliza habari zake na habari za kazi. Huyo ni mke mmoja. Mke wa pili akiamka asubuhi kabla ya kusali anapiga simu kwa bwana kutaka kujua hali ya bwana. Bwana akitoka safari akifika nyumbani anakaribishwa na tabasamu, kumkumbatia, karibu ndani, kumbusu, nikutengenezee nini, nikupe nini. Sasa unakuta bwana na yeye mara nyingi huwa anapigia simu huyo wa pili ndio anampigia simu, anazungumza naye, wana mambo yale mengi ya kuzungumza na kufurahiana. Huyu mwingine bado anaweza kufanya hata wiki moja wiki mbili hakumpigia simu. Je, hukumu ya yule bwana tena baina ya wanawake wawili atakuwa amefanya uadilifu?
Maswali yako Bwana Idrisa magumu. Naam, unanyongeza au yameisha?
Alafu kama ungenikubalia Sheikh, ningeongezea swali la tatu kuunga ile swali la watoto wa nje.
Ndio. Ndio.
Mtu ameoana na mke wake wakiwa ni Wakristo, sio Waislamu, hawakuoana hata sheria za Kikristo. Yaani amependana mtoto mwanamke, amemweka mimba, baada ya hapo wakamchukua wakakaa naye wakaishi. Lakini akaenda kwa mtu mwanamke akatoa mahari kila kitu akamaliza, ila hakuna ndoa walifunga kiserikali au kisheria ya dini yao. Baada ya hapo bwana akawa Muislamu, akamfanyia dawa mwanamke mpaka mwanamke naye akakubali kuwa Muislamu. Lakini kwa vile nao walikuwa ni waingia dini bado hawajajua sheria, wakakaa vile miaka fulani mpaka wakazaa mtoto wa pili, bado hawajafunga ndoa, hawajafunga nikah. Baada ya hapo ndio wanachuoni wakamwambia hapana, ni vizuri zaidi mfunge ndoa. Ndio wakafunga ndoa. Sasa wakiendelea kuzaa watoto wengine, je, hao watoto wawili wa mbele hukumu yao ni ipi kwa huyo bwana?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Hayo ndio maswali yangu ya leo ya Sheikh.
Insha Allah, insha Allah Bwana Idrisa tumekupata vizuri. Okay. Naam, tunarudi katika ndoa ya mkeka. Amesema kwamba ndoa ya mkeka aliyoitaja Bwana Salim ni kwamba baadhi ya mashehe zetu wanaiona kwamba si sahihi kwa sababu ina mazingira ya kulazimishana na sio mazingira ya ridhaa. Lakini baadhi ya mashehe zetu wanaona kwamba ndoa ya mkeka inasihi kwa sababu huyu bwana anasema amekubali, na kitu ridhaa ni kitu kiko ndani ya moyo wa mtu. Hakuna anayeweza kukijua bila ya huyu bwana kutoa ishara, na ishara kuu ni ishara ya matamko kwamba nimeridhika, nimekubali. Mtu akishasema ameridhika, amekubali, maana yake wewe inabidi ukubali kwamba ameridhika, ukubali kwamba amekubali. Huwezi kumtafsiri kwamba huyu mtu hakukubali, amesema tu amekubali lakini hajakubali. Labda kipatikane kitu kingine cha wazi kinachopingana moja kwa moja na maneno yake ambacho kinaonyesha huyu mtu hajaridhika. Na mara nyingi vitu hivi vinakuwa havitokei. Mtu anaulizwa, bwana umekubali kuoa? Asema nimekubali. Shekhe anakaa pale anaozesha. Kwa hiyo Hii ni mitazamo miwili ya baadhi ya mashehe zetu. Na hawa upande wa pili wanaosema kwamba ndoa hii inasihi, wanasema hii ni moja katika njia ya kupiga vita uzinifu, kwa sababu kuwaachia kusema kwamba ndoa haisihi, maana yake tutazidi kuwapa jeuri waendelee kufanya. Anajua kwamba hata ndugu zake wakiniona hawawezi kunifanya kitu. Kwa hiyo cha msingi katika ndoa hii Bwana Salim ni kuchunguzwa yale mazingira ile ndoa ilivyofungika. Ndoa ina taratibu zake katika sheria, kuna nguzo, kuna sharti, kuna nini. Hivi vitu vikikamilika, mashehe waliokuwepo katika hiyo sehemu wakaridhika kwamba sharti zote za ndoa zimekamilika na hapakutokea kitu chochote kwa huyu mume kinachoonyesha kwamba hajakubali, hajaridhika, sisi tusitafsiri vitu vingine, tukubali kwamba ndoa hii imesihi. Ama ikiwa hali iko vingine, basi mashehe waliohudhuria hapo ndio wanaweza wakatoa hukumu ndoa hii haikusihi. Lakini kutoa hukumu ya utangulizi kwamba inasihi ama haisihi, so kweli inaweza ikawa hukumu hii ikawa ya matatizo. Lakini aliyehudhuria pale anaweza akatafsiri ile hali aliyoiona, akajua ndoa hii imekwenda kwa utaratibu au haikufuata utaratibu. Hii ni nyongeza ya majibu ya swali lako Bwana Salim, kwa sababu swali lako limegusa swala hili. Ndugu yangu Kamau yeye anazungumzia aya walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kwamba yeye anavyojua mila ni dini. Kwa maana hiyo ni kwamba hawa watu hawatoridhia mpaka nyinyi mfuate dini yao. Sasa ukiwaona watu hawa wameridhia, maana yake ni kwamba sisi tutakuwa tumefuata dini yao, ndio maana wameturidhia. Hili ndio swali la Bwana Kamau. Swali la Bwana Kamau limejifunga sana. Lakini hapa ni kwamba tukichukua maana ya aya kwa ujumla wake, hii ni tahadhari unapewa Waislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni makemeo kwamba lazima waangalie hawa watu Mayahudi na Manaswara ni watu ambao kwa kawaida hawawezi kuwa radhi na Muislamu au na mtu yoyote mwingine kwa 100%, ila huyu mtu awe amekubali kufuata dini yao, hapo ndio atakuwa radhi na wewe. Lakini maana yake si kwamba kila atakapokuridhia mtu huyu katika makundi haya mawili, maana yake ni kwamba tayari wewe umefuata dini yake ndio maana ameridhia. Kwa sababu Uislamu umetufundisha kuna njia mbalimbali za kuishi na hawa wenzetu ambao sio Waislamu, na tukafanya nao shughuli za kujenga maisha yetu na kujenga nchi zetu bila matatizo yoyote. Katika hali hii hapa lazima ridhaa fulani itakuwepo, kwa maana ridhaa ya kwamba tunafanya kazi pamoja, tunafanya biashara pamoja, tunaishi sisi ni majirani, tunasaidiana wakati wa matatizo. Lakini kuna ridhaa ile ya mwisho. Ummu Muhammad, swali la mwisho. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Sheikh, swala langu la kwanza
Naam.
nauliza kama mtu anafanya kazi benki, lakini sio benki Islamic Bank, alafu anamhudumia mzee wake, je, hizo pesa anazipata halali au haramu?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu benki wanasema zina riba. Swala langu la pili, kama vile mtu anaswali lakini ile sura anaisahau, anarejea tena mara tatu tatu, je, anapata thawabu za swala yake vile?
Ndio. Yaani anasoma sura ameisahau, anarudi tena.
Anaisahau, anarejea mara mbili tatu, kama mpaka sura anaijua. Je, vipi?
Na nimekuelewa.
Swala langu la tatu, kwenye sijda tilawa ya Qur'an, yani
Ndio. Ndio.
unasujudu mara ngapi na unatoa salamu vile vile kama sijda katika swala?
Nimekuelewa.
Asante.
Shukran.
Alafu na maombi Sheikh,
Naam.
naomba ongeze siku kwa sababu maswala mengi na tunafaidika sana. Naomba ongeze siku, siku tatu hazitutoshi.
Insha Allah, insha Allah.
Shukran.
Shukran jazila. Kwa hiyo ndugu yangu Kamau, ridhaa hii ya kawaida, ridhaa ya kimaisha, ridhaa ya kiujirani, ridhaa ya nini, hii haimaanishi kwamba wewe umefuata dini yao.
Kwamba ukimwona jirani yako asiyekuwa Muislamu anaridhika na wewe katika ujirani wenu, haina maana kwamba wewe sasa umefuata dini yake. Ukiona rafiki yako au jamaa yako ambaye mnafanya naye biashara pamoja ameridhika na ule na biashara yenu mnavyofanya na ushirikiano wenu, haina maana kwamba umefuata dini yake. Lakini ridhaa inayotajwa hapa ni nyingine, ni ridhaa ile kubwa kabisa, ile ya mwisho, kwamba sasa anakuridhia kwa kila kitu. Hawezi kufikia hatua ya ridhaa hiyo kama wewe hujakuwa katika dini yake. Lakini ridhaa hizi za kawaida zinaweza zikapatikana na wala haina maana kwamba wewe umeingia katika dini yake. Kama alivyosema dada yangu Ummu Muhammad, kipindi kimefika mwisho, dakika zimekwisha na bado maswali tunayo. Tuwaombe watazamaji wetu, tuombe radhi kwamba inshallah maswali mengine yaliyobaki tutakuja kuyajibu katika kipindi kijacho cha Jumapili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyosema, yale ambayo tumepatia ayaweke katika mizani ya amali zetu njema, na yale ambayo tumekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Allah awape Waislamu haja zao na awatekelezee, awatatulie shida zao, na awape nguvu viongozi wa Kiislamu waweze kushughulikia mambo mbalimbali ya Kiislamu, hasa vyombo vya habari vya Kiislamu na hasa Africa TV. Wafanyakazi wa Africa TV wote Allah Subhanahu wa Ta'ala awape haja zao, atatulie shida zao na mambo yao. Tukutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.